Maeneo ya Upanga, kwa napita Muhimbili pale.
Mhm. Mhm.
Hasa mwisho wa siku nikawa nimekutana na kijana mdogo sana,
Mm. Mm.
Ah.
mdogo mno,
Mm.
Ah.
nafikiri miezi 7 6 hivi,
Aha.
Mm.
yuko na mama, alafu ni kama kuna mrija amewekewa, alafu kuna kama yani kama plastic fulani wamelishikia, wanaenda naye hospitali.
Mm.
Moja kati ya kitu ambacho niweza kuuliza kwa haraka sana, wakaniambia bwana mdogo yule ana shida ya mfumo wake wa mkojo, kwa maana ya haja ndogo, kuna kitu ambacho kiko sawa.
Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo ndo hapo kwenye mapambano ya kuhakikisha kwamba yupo sawa yule bwana mdogo.
Mm.
Sasa lakini mama ambaye alikuwa ameongozana naye alikuwa ameshikwa na kijana mwingine.
Mm.
Nikaja kugundua kwamba yule mama naye ana shida ya kuona, yani ana changamoto ya macho.
Do.
Do noma sana.
Nikasema kuna wakati Mungu anakupa changamoto ambayo anaamini utaivuka, sio kwamba hutaivuka. Na by the time walikuwa naonana nao, nilikuwa nasikiliza ngoma ya Chris Brown, Angel Numbers, ama Ten Toes.
Mm. Angels Numbers. Uh,
Sasa ilibidi nitulie zaidi kuisikiliza ile ngoma kwa sababu Chris kuna vitu ambavyo amevizungumza vikubwa sana kwenye ile ngoma, kwa yale yote ambayo tunapitia sisi kwenye maisha yetu.
mm. Yeah.
Yaani tuna wakati tuko down, kila mtu hapa ana changamoto zake ambazo anapitia lakini anapambana.
Mm. Yeah.
Yeah.
Sasa nikaja kugundua kwamba kwa nini Chris ngoma ya Angel Numbers imetoka kwenye albamu yake ya 11, studio album inaitwa 1111.
Mm. Yeah.
11.
11.
Sasa kwenye 1111 nikaja kugundua kwamba 1111 ni namba ya malaika kwenye numerology.
Mm.
Ni namba ya malaika.
Okay. Uh-huh.
Yaani itakapofika saa 11, yani saa
11 dakika
11 dakika.
5, saa 5 dakika 11 kwa saa za Kiswahili
11, saa 5 dakika 11.
Mm.
Mm.
ama kwa saa za Kiingereza,
Mhm.
Mm.
Yeah.
ama saa 11 dakika 11 jioni
Saa za Kiswahili.
Mm.
kwa saa za Kiswahili,
Yeah.
Mm.
ni mara chache sana ukatazama saa yako ukakuta ni saa 11 dakika 11 jioni.
Yeah.
Mara chache mno.
Mm, okay. Yeah.
Mm.
Na ni mara chache ukatazama saa yako ukakuta ni saa 5 dakika 11 alfajiri. Ni mara chache mno.
Mm. Yeah.
Mm.
Kwa nini? Ni kwa sababu wanasema ni dakika, ni saa na dakika ambayo dunia na mbingu
Mm.
Mm.
zinakuwa na uhusiano wa karibu mno.
Mm.
Mm.
Sasa Chris akaita ngoma yake ya kwanza Angel Numbers, kwa maana ile 1111 ni namba ya malaika.
Mm.
Sasa kwa nini Ten Toes? Ten Toes ni slang. Kiingereza unajua kuna official, yani ile medium of communication. Kwa mfano maofisini inatumika standard language.
Mm. Okay.
Lakini mitaani huko kuna ile slang, yani Kennedy wewe kuna namna utazungumza gota na nini, lakini zile ni got au get.
Yeah. Mm.
Sasa ile Ten Toes maana yake ni namna ambavyo wewe ume stand firm, namna unavyopigana na changamoto zako katika nyakati ambazo Kennedy wewe hakuna mtu ambaye anaamini unaweza ukatoboa kwenye hizo
Mm.
Yeah.
changamoto.
Mm. Mm.
Katika uandishi wa ile ngoma imeandikwa na watu zaidi ya watatu.
Mhm.
Chris mwenyewe ameandika, alafu kuna mtu anaitwa Tyler ameandika, alafu kuna mchezaji anaitwa Benjamin Ward, watu zaidi ya 6 wameandika ile ngoma.
Mm. Mhm. Mm.
Okay.
Chris anachotukumbusha na baada ya kuona scenario yule mama ni kwamba tuna changamoto ambazo tunazipitia, na ndio maana hata director wa ile video James Harding alivyoianza ameanza na kama version ya Don't Judge Me.
Mm. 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 Mm.
Yaani kuna vitu ambavyo Chris alikuwa anapitia, anavuta begi kwa maana mzigo wa matatizo ambayo anayapitia.
Mm. Mm.
Ni kama kuna sehemu anazikwa na zile changamoto alafu anaamka. Baada ya kuamka sasa ndo ile ngoma imechange version ya kwenda kama kwenye hip hop, kwa sababu inaanza kama R&B fulani alafu kama hip hop.
Mm.
Kwa hiyo kwenye ile video director James Harding anatuonesha kwamba tuna lows, tuna ups and down, lakini lazima tupigane tufike sehemu fulani. Kwa hiyo ni Angel Numbers na ni Ten Toes, kwamba kuna namba ya bahati, ipo siku Mungu atawasiliana na sisi alafu nitafika wakati wetu wa bahati na kukabiliana na changamoto. Kwa hiyo nilivyoona yule mama ikawa imenichukua, lakini nikaona watu wote kwenye hustle, kama sister hapa yupo kwenye hustle, keep
Tana.
Tana, eh.
doing. Yani sasa hivi ukitaja A-list ya wasanii wa kike ni watu wachache wanaweza kawa wanamhesabu, lakini keep doing, yani endelea kuface matatizo,
You know.
It's only a matter of time.
ni 10 toes, stand firm, alafu kila kitu kinawezekana.
Yeah.
Eh, bana.